Huyu dada anameza dawa ili kuzuia asipate mimba, asije kuharibu shepu yake. Yanayomkuta ni huruma sana.
Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior.
Chizaram anamuita mke wake Genevieve na kumuuliza hiki nini? Inawezekanaje mke wangu unatumia dawa za kuzuia mimba wakati mimi nataka mtoto? Nilishakuambia mimi sipo tayari kuwa na mtoto sasa hivi. Hivyo unajisikia unachoongea kweli? Unajisikia kweli Genevieve? Wewe sio wa kutoa maamuzi kwenye hii ndoa. Mimi ndio mtu wa kauli ya mwisho. Genevieve anasema ametumia muda mwingi na nguvu mpaka amefika hapa alipo kwenye keria yake ya fasheni. Hivyo hawezi kubeba mimba tu. Na kuambia ukiendelea na huo upuuzi wako na kuhakikishia kuna mtu atakuja kuwa mbadala wako siku moja na kuahidi. Unajua nakupenda sana kutoka moyoni, ila napenda sana karia yangu, hususan kuwa mwanamitindo. Hata hivyo tulishajadili hili kabla ya ndoa yetu, ndio tulishaongea, ila mimi nimekuoa wewe unizalie watoto na kutunza familia, sio kila muda unapenda kuvaa nguo tu unakwenda mbele za makamera huko kuliko kutimiza majukumu yako. Huyu dada anapitia kipindi kigumu baada ya kumpoteza mtoto wake wa pekee. Amekuja chumbani, anamuita mtoto wake amke, maana amelala sana, analia sana, anataka mtoto wake aamke. Amka mwanangu, amka, tutajua chanzo cha kifo cha huyu mtoto. Hadi mama yake analia kwa uchungu hivi. Chizaram ametoka auti na rafiki yake anamshtakia kitendo cha mke wake kumeza dawa za kuzuia mimba. Rafiki yake anamuuliza, kwa hiyo unataka kufanya nini wakati mkeo ameweka mbele kipaumbele karia yake ya fashion? Kaka, mimi nataka mtoto maana ni yatima, hivyo nataka sana kuwa na familia yangu. Ila anachotaka kusema, atake asitake, atabeba mimba kwa lazima tu. Akiendekeza hayo mambo yake ya kipuuzi, atajua upande wangu wa pili. Genevieve anamwamsha Chizaram, anamuuliza dawa zake ziko wapi. Chizaram anashangaa na anamuuliza dawa gani unasemea? Usijifanye hujui, nataka dawa zangu. Uchizi anamwambia dawa nimezifresh zote chooni, hivyo Genevieve sasa hivi awe tayari kuzaa, hakuna option nyingine. Genevieve jana alimpa show Chizaram, akapiga hesabu zake aje kumeza pituu mapema mimba isikae. Sasa mwenzake amemwahi hatua moja mbele. Chizaram, na kuhakikishia utalipia. Kuna kitu kinakuja, wewe subiria. Chizaram amejiandaa anataka kwenda kazini, anashangaa mlango umefungwa. Genevieve anakuja, anamuuliza mbona umefunga mlango? Ila Genevieve anasema yeye hajui kitu. Chizaram anasema ana kikao dakika 30 zijazo, hivyo ache utani. Akampigia simu mfanyakazi wake aje kuvunja mlango tu. Alipofika ndio Genevieve anamuonyesha funguo na kumwambia picha ndio kwanza alijaanza. Chizaram anapigiwa simu na daktari wake kuwa mke wake anapelekwa hospitali, hivyo afike haraka hospitali. Baadaye Chizaram amerudi nyumbani na mke wake na vipimo vinaonyesha ni mjamzito tayari. Mapema leo Genevieve anakunywa pombe na Chizaram anamgombeza, ila yeye anasema ashatafuta daktari wa kumtoa mimba tayari. Hayupo tayari kuharibu shepu yake kwa kuzaa. Mwanamitindo mkubwa kama yeye anazaa vipi? Maana alishasema mpaka miaka 3 huko mbeleni ndio atazaa. Chizaram akampiga biti kuzaa ni lazima, ole wake atoe mimba. Baada ya miezi 4 mimba ya Genevieve imeshakuwa kubwa na mwenyewe anaangalia tumbo lake huku anasikitika tu. Baada ya miezi 5 mbele, leo uchungu umemshika Genevieve. Anamwamsha Chizaram ampeleke hospitali. Mchizi anapiga simu kutoa taarifa kwa mke wake anataka kujifungua, andae gari tayari. Baada ya miezi kadhaa Genevieve analazimishwa akamnyonyeshe mtoto, ila anasema Chizaram alitaka mtoto basi amembeba kwa miezi 9 na amejifungua tayari. Kwa hiyo majukumu yaliyobaki ni yake yeye. Yeye yupo bize na ndoto zake, hivyo hakuna mtu wa kumfelisha ndoto zake. Hakuna mtoto wala ndoa itakayomkwamisha kufikia ndoto zake. Chizaram anamuomba msamaha kama kumwambia kuzaa imekuwa kosa, basi lawama amtupie yeye na sio mtoto asiye na hatia. Basi hata kwa dakika kadhaa tu amnyonyeshe mtoto, ila Genevieve yule anaenda zake jimu, hana muda wa kunyonyesha. Wanapata chakula na Chizaram anapewa taarifa kuwa mke wake atasafiri kwenda Paris kwa siku 3 hadi wiki 3. Ila anamuuliza anaondokaje wakati mtoto hata miezi 6 hajafikisha? Unawezaje kumwacha mtoto? Genevieve anasema msimamo wake uko pale pale, hakuna mtu yoyote wa kumkwamisha mipango yake, sio mume wake wala mtoto wake. Kwa hiyo safari ya Paris iko pale pale, hakuna wa kumzuia. Asubuhi Chizaram anaamka akiwa chumbani kwa binti yake Anastasia, anamnyanyua na kumpeleka kwa mama yake, ila anaingia chumbani anashangaa mke wake hayupo. Anamwangalia washroom hayupo. Akapata jibu kwa Genevieve kaelekea zake Paris kwa mambo yake ya fasheni na kumwacha mtoto wake mdogo ambaye hata miezi 6 hajafikisha. Chizaram akawa haendi kazini na kazi akawa anafanyia nyumbani ili awe karibu na mtoto wake. Yupo kwenye kikao, mara mtoto analia, akaomba wastopishe kuongea, anamwangalia mtoto wake kisha atarudi waendelee kuongea. Akamchukua mtoto na kushuka naye sebleni, akawa anampigia simu Genevieve ila simu yake ilikuwa haipatikani.
Chizaram akamtafuta yaya wa kumlea Anastasia ili na yeye afanye majukumu ya kazini. Huyo yaya ni yule mwanzoni tulimuona analia kwa kumpoteza mtoto wake. Hivyo rafiki yake amemtafutia hii kazi apunguze machungu ya kumpoteza mtoto wake. Anamuuliza Chiza, mama huyu mtoto yuko wapi? Ila anajibiwa mambo mengine hayamuhusu, yeye afanye kilichomleta hapo. Na jioni alivyorudi nyumbani akamuuliza rafiki yake, mbona akumwambia mtoto anaenda kumlea ni mdogo sana vile? Na rafiki yake anamwambia nilitaka ukamuone mwenyewe kisha ujue kama utamlea au la. Karen akakubali kumlea Anastasia na leo anambembeleza Ale huku akimwimbia nyimbo. Na Chizaram akasimama mlangoni na kusikiliza nyimbo, akafurahi na kuona mtu baki anamlea vizuri binti yake kuliko mama yake wa kumzaa. Genevieve karudi Paris, anakutana na Karen, anamuuliza Chiza, huyu nani? Anatambulishwa kwa huyu ni yaya wa Anastasia. Karen anamsifia Genevieve ana binti mzuri sana, ila Genevieve akamwangalia na kuondoka, akataka aletewe begi lake chumbani. Chiza anamwambia Karen ampotezee mke wake tu. Yaani umerudi safari umeshindwa hata kwa dakika 10 kuuliza mtoto anaendeleaje kwa siku zote ambazo ukuwepo hapa. Kwani si umenitambulisha kwa yaya? Sasa mimi nikuulize kipi? Maana kila kitu kipo sawa. Sasa hutaki kujua hali ya binti yako? Basi fine, nitaenda kumwangalia huyo Anastasia nikipumzika. Naona utafurahi mheshimiwa wangu. Genevieve anatengeneza kucha zake, anasikia sauti ya mtoto wake analia. Akamuita Karen jikoni kuwasikia sauti ya huyo mtoto huko juu. Madam, mimi nipo jikoni, nikajua utakuwa upo naye. Kwani wewe kazi yako hapa ni nini? Hebu nenda huko juu na ukahakikishe alii, maana ananipigia makelele tu, hadi nachukia sauti zake zinaharibu video yangu. Karen amerudi nyumbani, anamsimulia shoga yake kuwa Genevieve ni mwanamke mbaya sana. Yaani hana muda wa kumlea mtoto wake wakati kuna watu wengine wanatafuta mtoto kama yule na wajabahatika kupata, ila nitahakikisha na kuwa naye bega kwa bega, sitaki yamkute kama ya mtoto wangu mimi. Karen ana siri gani juu ya kifo cha mtoto wake? Tutajua tu huko mbeleni. Karen anambembeleza mtoto, Genevieve anaongea na simu, akaomba wasitopishe kuongea na kumpiga biti Karen, mbona mnyamazishi huyo mtoto? Anapiga kelele na kumharibia maongezi yake ya umuhimu. Karen akajitahidi kumnyamazisha ila wapi, dogo anazidi kulia hadi mama mtu akachukia na kuondoka. Usiku karudi anaongea na simu, Karen anamwambia unaweza kupunguza sauti yako kidogo, mtoto kalala. Sorry, nilisahau kama tupo nasari hapa, nisijeonekana muuaji akasepa. Karen yupo bize kufanya usafi huku mkono mmoja anambembeleza mtoto, ila anapambana kama mtoto ni wake vile, na mama mtu yupo bize kujirekodi video na kujisnap tu. Kukosa muda wa kuwa na mtoto wake, amemwachia Karen amlee yeye, anapambania ndoto zake. Ndipo mtoto anakuwa mkubwa na kutoonesha upendo kwa mama, mwanze kusema sio bure mtoto wake amerogwa. Kumbe mama hakuwa na upendo kwa mtoto wake. Karen anataka kwenda sokoni, anamtaka Genevieve abaki na mtoto, ila anagoma na kumwambia nenda naye tu sokoni, ila Karen anafosi na kumlaza kwenye kitanda. Yaani nakuambia ukimlaza hapo ujue kazi yako imeisha tayari. Hebu na wewe nyamaza, nyamaza uko. Shh, epo. Chizaram karudi kazini, anaulizwa mbona hujapokea simu yangu? Nilikuwa na kazi siku mzima na simu ilikuwa silent. Hebu nikuulize swali Chizaram, unatembea na yaya au? Swali gani hilo jibu unaniuliza? Nimekuuliza unatembea na yaya, jibu ndio au hapana. Maana siku hizi ana kiburi sana. Hivyo unaenda kumfukuza kazi, unamfukuza kwa kosa gani? Unataka kila kitu nikushirikishe kama nani? Ndio unaenda pisha huko. Karen! Kofi. Usisubutu tena kujaribu kunipiga, mimi sio kama watu wengine uliowazoea. Nitakunyoosha. Ondoka nyumbani kwangu haraka, ondoka. Uwe na siku njema. Karen amerudi nyumbani huku anasema amemkumbuka sana Anastasia. Anahisi amempoteza mtoto wake wa pili, maana mama yake G anamjua hatakuwa na muda wa kuwa naye karibu na kumuonesha upendo. Chizaram na G wanagombana kisa Karen kufukuzwa nyumbani kutokana na wivu wake wa kijinga, na kwa hiyo yupo tayari kuchukua maamuzi wa kuwa yaya yeye humu ndani, ila G akasema hawezi kuona mtu anamvunjia heshima kwenye nyumba yake, hivyo kamtimulia mbali huko. Usiku Genevieve anamuaga tena Chizaram kuwa atasafiri kuelekea Johannesburg kwa siku 10 hivi kwa ajili ya Fashion Week. Chiza anashangaa baada ya kurudi Paris sasa hivi anaenda tena huko wakati yeye akamfukuza. Genevieve anasema yeye haendi vacation, anaenda kwenye Fashion Week. Hivyo amechoka kila saa mambo ya yeye kubakia kulea ndoa yake, wakati kabla hajamuoa alimkuta kwenye mambo ya fashion na sio ndoa. Sio kila muda watoto tu, watoto tu, hapana. Ndoa inahitajika companionship. Hivyo akafunga mjadala kuwa kesho au kesho kutwa anasafiri.
Genevieve anapigiwa simu, anaulizwa wai kaacha kazi yenye maokoto makubwa, akashangaa yeye ameandika barua muda gani? Na Chizaram akasema yeye ndo amefanya hivyo ili aone kiburi anatolea wapi. Ndani kila siku mambo ya fashion, sasa hivi atakuwa mama tu, na yeye kama mume ndio ametoa maamuzi hayo. Chizaram, watu wa hiyo uliofikia unaenda mbali sana, hakuna mtu aliyewahi kufanya hivyo. Unajua muda gani nimetumia hadi kufikia hapa nilipo kwenye karia yangu? Nilishasema sitaki kuwa mama mimi, ila wewe ukaniforce nikazaa, maana sikuwa tayari. Nilisema nipe muda, ila ona ukachukua dawa zangu ili mradi uridhike tu, nimekuzalia ili uniache na kazi yangu. Hutaki, unataka tugombane tu humu ndani. Hii ndoa ya aina gani? Unanikandamiza mimi tu, ila nje tunaonekana best couple. Sasa Karen kalala, kaota Jii kaja kumchukua mtoto wake, anastuka anapigiwa simu, kesho arudi kazini. Alipofika nyumbani akamsimulia Chizaram mkasa wake. Yeye anasema kuwa alipata mimba akajua mume wake Stanley ataikataa, ila alifurahi sana akamkumbatia na kumvesha pete. Na baada ya siku kadhaa alisafiri na ndege, ila yeye alimwambia bora apande basi, maana moyo wake hauna amani. Ila Stanley akabisha, na mwanzoni waliwasiliana vizuri tu akiwa kwenye ndege, ila baadaye mawasiliano yalikatika, akamtafuta sana bila mafanikio, na baadaye akapata taarifa nzito kuwa mume wake amefariki, kwani ndege imepata ajali na watu wengi wamekata moto, akiwemo na Stanley. Alilia sana hivyo akasema atamtunza mtoto wake kama ukumbusho alioachiwa na Stanley. Ila siku moja akiwa na mtoto alikuwa anatambaa hadi akaingia kwenye maji, na alipompeleka hospitali akaambiwa mtoto kafariki tayari. Kutokana na hiyo situation alikubali kumlea Anastasia kama mtoto, maana aliona Mungu kamletea mtoto mwingine, ila anashangaa Jii asivyokuwa na uchungu na mtoto wake. Kumbe Jii alikuwa anasikiliza, akashuka na kuomba msamaha na kusema sio kwamba ampendi mtoto, ila ana stori inayomuumiza akimwona mtoto wake. Ilikuwa hivi, alipokuwa binti alikuwa na dada yake mkubwa Silvia, na alibahatika kupata mtoto akaitwa Amara. Alimpenda sana Amara yeye na Silvia, ila siku moja alimsikia Silvia akilia sana kwa sauti kubwa. Kumbe Amara alikuwa amepoteza fahamu, na walipompeleka hospitali ikaonekana amekata moto Amara. Silvia alilia sana, maana Amara alikuwa kama ndio roho yake. Na baada ya kifo cha Amara, kuna siku anaingia chumbani kwa Silvia akamkuta amejitundika juu ya dari kwa kamba, in short kajinyonga mwenyewe kutokana na sonona ya kumpoteza Amara. Hivyo Genevieve akaamini kuwa Amara ndio chanzo cha Silvia kujiua, na Amara amepelekea kumpoteza kipenzi chake Silvia. Akajiapiza kuwa hatozaa, maana mtoto atakayemzaa atakuja kufa kama Amara, na yeye atakufa. Anaona kuzaa ni nuksi, ndio maana alikuwa anatumia dawa na alikuwa hana muda na mtoto wake. Kumbe alikuwa na mawazo potofu. Sasa hivi amebadilika, yupo tayari kumlea Anastasia. Hivyo Karen amfundishe malezi kwa mtoto wake, na kweli Genevieve akabadilika, akawa karibu na mtoto wake muda mwingi. Karen anamfundisha ulezi wa mtoto, akamshukuru sana Karen kwa moyo wake. Wakiwa mezani, Genevieve kapokea simu kuwa anatakiwa kwenda New York kwenye fashion, ila akasema sasa hivi ameacha hiyo kazi, yupo busy na kumlea Anastasia pamoja na mume wake. Na Chizaram akafurahi sana kusikia habari hiyo, mke wake sasa hivi amekubali kubadilika. Na huo ndo unakuwa mwisho wa hii movie. Niambie umejifunza kitu gani kutoka kwenye hii movie. Nikushukuru sana sana wewe ndugu yangu ambaye umetazama recap hii tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunafikia ukomo wake. Nikukumbushe tu kwa mwisho wa recap hii ndio mwanzo wa mzigo mwingine mzuri mno. Mimi ni Thomas Junior. Ciao.